Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Timu yangu itafanya vizuri na nina imani na timu yangu. Kwa hiyo mambo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu.
Tumejionea katika michezo uliopita ambapo timu ya Simba walicheza na De Agosto kule nyumbani kwao katika nchi ya Angola. Mchezo huu wa leo ambao unaenda kuchezeka dhidi ya Simba na De Agosto nyumbani kwenu nyinyi katika uwanja wa Lupaso. Kuna mengi ambayo mtaani yanazungumzika. Simba mchezo wao wa mwisho mwaka jana walifungwa goli 3-1 hapa hapa, ingawa alikuwa na uwezo mkubwa wa kuendelea katika michuano ya makundi. Mchezo huu unazungumziaje ambao mna uwezo wa kuendelea, lakini mkipoteza kwa kufungwa goli 3 au 4 matokeo yanaweza kubadilika?
Unajua De Agosto sio timu mbaya, De Agosto ni timu nzuri, umeona. Alafu mambo ya mwaka jana tumeacha yapite, sasa hivi tunaangalia mambo ya leo. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema kwamba mpira dakika 90, lakini nina imani na kikosi changu, sisi tunatoboa bila wasiwasi wote. Yaani mashabiki ambao wananiangalia sasa hivi watembee kifua mbele. Watembee kifua mbele kwa sababu timu yetu nzuri na tuna sababu ya kushinda. Alafu nyumbani ni nyumbani na kwa Mkapa hatoki mtu.
Hii ni mechi takriban ya sita kwa Mgunda toka pewe timu hajapoteza. Leo una imani na kikosi kipi? Kama akikupangia kikosi fulani labda ataweza kutoka na yote ataweza kufurahi.
Mimi kusema kweli mchezaji yote alokuja pale Simba, yote atakayecheza mimi kwangu oya oya. Alafu kiimani yangu ama mimi Mgunda nampa mwendo hivi, mwendo wa saluti. Kwa hiyo tumpe muda Mgunda, na Mgunda ni kocha mzuri na nina imani atatufikisha mbali.
Mimi nataka kitu kimoja tu waambie wana Simba. Unamzungumziaje Phiri katika michezo hii baadhi ambayo ameweza kufanya makubwa sana katika muda mfupi?
Yule Phiri ni mtu hatari. Yaani yule ni ninja, ninja Chikito. Nikiongea ninja Chikito wenye kunielewa atanielewa. Yaani yule ni mtu ambaye si nimfananisha na wewe Tanzania hapa naona sijaona striker kama yule Phiri. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Phiri nampa saluti moja mbaya sana, namkubali sana.
Sawa. Bwana Bigi, wanasema uzalendo kwanza.
Ndio.
Sijajua kama utakubaliana na mimi. Leo mtani bwana yupo Sudani na mashabiki ni kama vile wamekata tamaa. Hebu wape basi ujasiri kidogo, au unaambia nini katika michuano ya kimataifa na hasa katika mchezo huu? Lakini je, unawatakia heri?
Mimi kiupande wangu kama Mtanzania nawatakia heri, wao wapambane, washinde kimpango wao, lakini ukweli kama ukweli, unajua bwana, nimecheka sana juzi hapa. Nimeona washabiki wa upande wa pili wa kikundi cha kwaya wamepaniki vibaya sana. Timu mwaka jana wamechukua ubingwa. Sawa. Timu wachezaji unajua kila siku hawezi kuamka kwa fit, hata wewe binadamu wa kawaida tu ambao sio mchezaji. Kwa hiyo kuna siku unaweza kuwa hivi, kuna siku unaweza kuwa hivi. Alafu hakuna mchezaji ambaye anataka matokeo mabaya. Hakuna kiongozi ambaye anataka matokeo mabaya. Lakini ile hali ikitokea unatakiwa washabiki kama washabiki tukubaliane na ile hali, kwa sababu ule mpira na ndio maana ukaitwa mpira. Kwa hiyo kuna vitu vingine kama unakuja na matokeo yako ambayo lazima ushinde. Vitu kama hivyo havipo kwenye sports. Kwa hiyo mimi nimeshangaa sana mashabiki wenzangu wa upande wa pili wameonyesha ushamba mkubwa sana wa kuwasema wachezaji vibaya, kuwatukana. Mimi nimeumia sana. Japo mimi kiupande wangu naona oya oya, lakini nimeumia sana. Nimeona kama vile wameleta mambo ya kishamba. Asanteni sana.
Sawa, tumalize. Unaona kina nafasi yao Bigi, unaiona kweli au ndio unawapa muda?
Nani wale? Wakipambana wanapita, wakipambana wanapita kwa sababu wana kikosi kizuri. Yaani wana kikosi kizuri na morali wanao, lakini washabiki wanataka kuwatoa kwenye reli wachezaji wao. Kwa hiyo mimi nina imani yangu kama akipambana wanaweza akatoboa. Umeona?
Bigi, mimi ni swali moja la mwisho. Nataka ututofautishie utofauti wa Simba na Yanga katika michuano hii ya kimataifa unakuwa wapi? Kwa sababu nyinyi kidogo wenzetu mnaonesha kuna utofauti kidogo. Nini hapo unachozungumza kati yenu nyinyi na Yanga katika michuano hii ya kimataifa?
Yaani katika michuano ya kimataifa Simba na Yanga, yani kuanzia mashabiki utofauti wao, kuanzia wachezaji utofauti wao. Kwa hiyo sisi huwezi kutufananisha na Yanga, utakuwa umetukosea sana. Asante sana.
Sasa Bigi hapo hujajibu, ngoja.